Zaburi ya 23, naenda kusoma pale Zaburi ya 23. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 23 nafikiri utakuwa umefika. Ninaenda kusoma maneno ya Mungu kwenye kitabu hicho. Hebu tufuatane pamoja kwenye kitabu hicho. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa asubuhi nzuri ambayo tena Yesu umetupa. Tazama tuko nyumbani kwako tukakujifunze. Baba, tunaomba ukatusikizishe sauti inayotoka kwako. Neema yako ikawepo ya kutosha ya kukuelewa wewe. Uweza wako na nguvu yako katamalaki asubuhi ya leo. Baba, ukakutane na watu wako asubuhi ya leo. Kutana na baba na mama na vijana wa kike na wa kiume. Neema yako Yesu ikawepo ya kutosha ya kukuelewa wewe. Tunapoenda kuyatafakari maneno haya, naomba ukatusikizishe sauti inayotoka kwako. Sema na moyo wa kila mtu mmoja, na asubuhi ya leo tunajikabidhi kwako. Bwana, tufundishe. Tunajua liko jambo unataka uongee na mtu mmoja asubuhi ya leo. Baba, tuko tayari kukusikia. Sema na mioyo yetu kwa namna ya kipekee, na sisi tunapokea kwa shukurani kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na aliye Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tujibu swali hili tunalojiuliza, mchungaji wako ni nani? Tunataka tujibu swali hili kwa maelezo, mistari iko 6, kila mstari una maana. Kila mstari una maana. Nataka niongee katika mistari hii 6 ninapoongea kwa habari ya mchungaji wako ni nani. Na tunapoangalia au tunapoingia kwenye sura hii, ni sura maarufu sana katika Biblia hii ya Zaburi ya 23. Ni sura maarufu sana. Na sio tu kusema kwamba inatutia moyo au inatufariji, bali Zaburi hii ni zaburi ambayo inatoa tangazo la ujasiri tunapokuwa tunamwamini, tunapokuwa tunamtegemea, tunapokuwa tunaishi na huyu Mungu wetu. Na leo ninataka niangalie kidogo au tupite kwa pamoja tuangalie kwa dakika kadhaa hizi tulizonazo kwa maneno haya tuliyosoma kwenye kitabu hiki cha Zaburi. Na Zaburi hii inaonekana kwamba ni Daudi ndio ameandika maneno haya. Tunamfahamu Daudi, asubuhi tumemjifunza kwenye kitabu cha maandiko na wanafunzi. Tumemsoma Daudi huyo, tukamwona Daudi na ujasiri wake, tunaona maamuzi yake ya busara, na ndio huyo busara yake tena anaandika kwenye kitabu hiki, anataka kutukumbusha vitu kadhaa. Daudi tumemsoma wakati ule alitolewa kwenye uchunga kondoo, lakini toka uchunga kondoo mpaka akawa mfalme na mpaka akawa mtu mkubwa. Lakini ni nini? Busara yake, uaminifu wake, kushuka kwake na kujishusha kwake na kumtafuta kwake Mungu kwa bidii ndiko kulimpelekea Daudi awe mtu mkubwa, akafikia viwango alivyofikia. Lakini leo kwenye Zaburi hii tunataka tujifunze kwa undani kidogo, tuone anapotuandikia maneno haya Zaburi hii ya 23 anataka aongee nini na mioyo yetu asubuhi ya leo. Zaburi hii najua umeisoma na umekaririshwa toka Sunday school na unaifahamu. Unaweza ukaimba kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 bila shida yoyote na unaifahamu vizuri. Lakini nataka nikukumbushe kwa maneno machache kupitia Zaburi hii, zaidi ya hayo unayojua. Inawezekana unayajua, lakini nataka nikuongezee maneno machache kupitia hii Zaburi. Tunapojiuliza mchungaji wako ni nani? Unajua iko hivi, yawezekana tukawa tunamtumikia Mungu, Inawezekana tukawepo kanisani tukawaona wachungaji wetu tulionao ni wa maana sana kuliko mtu halisi anayetuchunga. Inawezekana tukakaa hivyo ukamwona mchungaji wako Manase ni bora sana kuliko mchungaji anayekuchunga wewe. Lakini nataka nikukumbushe mchana wa leo, yuko mchungaji mmoja ambaye anahangaika sana na maisha yako, ambaye anashughulika sana na maisha yako. Yuko mchungaji mmoja leo asubuhi, nataka tunapopitia kitabu hiki tukamwangalia mtu huyu anayejiita mchungaji mwema, ambaye ni kweli sio kujiita, uhalisia ni mchungaji mwema mwenye uwezo wa kutuchunga, mwenye uwezo wa kututunza, mwenye uwezo wa kutulinda zaidi ya watu wengine wote wanaotuzunguka katika jua hili. Na tunapoenda kumwangalia mtu huyu kwenye mstari ule wa kwanza, ile A anapoongea anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Daudi anapoongea Bwana ndiye mchungaji wangu, pale tuliposoma, Daudi hasemi tu kwamba ni mchungaji wangu, lakini kuna kitu anataka kutufundisha hapa. Daudi anatufundisha nini anapoongea kwa habari za Bwana ndiye mchungaji wangu? Cha kwanza Daudi anachotaka kutufundisha kwamba uhusiano binafsi na huyo mchungaji. Kumbuka hili swala, kuna uhusiano binafsi na huyo mchungaji. Daudi alitambua hilo, na kwa kuwa Daudi alitambua hilo, Daudi akatambua ya kwamba kuna sababu zote za kutengeneza mahusiano binafsi na huyo mchungaji. Mchungaji huyo, unapotengeneza mahusiano yako binafsi, anaposema ni Bwana wangu, ni mchungaji wangu, maana yake anatambulisha ubinafsi, anatambulisha umimi ya kwamba mimi huyu ndiye yeye, mimi ndio huyu, mimi na huyu ndio pamoja, mimi na huyu siachani naye, mimi na huyu ndio msaada wangu. Leo asubuhi sijajua wewe mchungaji wako ni nani. Inawezekana ukaangalia wachungaji wengine, ukaenda mchungaji yule na mchungaji yule na mchungaji huyu, ukamsahau mchungaji halisi ambaye anakuchunga wewe, mchungaji halisi anayeshughulika na wewe, mchungaji halisi anayelinda maisha yako, mchungaji halisi anayekupa mahitaji yako. Inawezekana ukasahau, lakini leo nataka nikukumbushe kwa maneno haya. Daudi anapoongea kwa habari ya mchungaji wangu, anataka kutukumbusha maneno haya, anataka kutuambia ya kwamba ubinafsi wa kutambua, wa kutengeneza mahusiano. Anaongea kwa habari ya mahusiano binafsi na huyo mchungaji. Mahusiano yako binafsi na huyo mchungaji wako yakoje? Anakufahamu kwa jina? Unamfahamu kwa sauti yake? Unamfahamu kwa sauti yake? Anakufahamu kwa jina? Tunapoongelea kwa habari ya mahusiano binafsi, ina maana ni kwamba mchungaji wangu anijue jina. Ninakumbuka zamani wakati bado tunachunga tuko kijijini, wazee wetu walikuwa wanawajua ng'ombe kwa majina. Mzee anawajua ng'ombe kwa majina, na akiitwa ng'ombe kwa jina, ng'ombe atatoka kule anakuja kupewa majani. Na ndivyo tulivyokuwa tunafanya. Ng'ombe ana jina lake, akiitwa kwa jina lake anakuja. Kuna mbwa wako wengi nyumbani, mbwa wanajijua kwa majina. Ukimuita mbwa Pop, Pop ndio atakayekuja, wengine hawaji. Kwa nini? Wanajua, wana mahusiano binafsi na yule kiongozi wao. Je, mimi na wewe tunapoongea kwa Bwana, kwa habari za Bwana ndiyo mchungaji wangu, tunapoongea kwa habari ya mahusiano na huyu kiongozi wetu, tunapoongea kwa habari ya ubinafsi na huyu mchungaji wetu mwema, je, anatufahamu kwa majina? Je, tunaijua sauti yake ya kwamba anapotuita tunaitika, au sauti zimezagaa? Hujui hii ni ya baba yako, unasikia kila sauti, unaisikia kila sauti, unaisikiliza. Umeshindwa kukaa kuconcentrate na yule ambaye amekuita, umeshindwa kukaa na yule ambaye anakuchunga, umeshindwa kukaa na yule anayekulinda. Lakini leo asubuhi tunapopitia kwenye kitabu hiki, nataka nikukumbushe maneno haya. Tunapoangalia Daudi anapoongea, anasisitiza kwa habari ya uhusiano binafsi na Mungu. Na leo asubuhi nataka nikukumbushe kwa habari hizo. Hebu endelea kujenga uhusiano binafsi na Mungu. Endelea kujenga uhusiano binafsi na Mungu. Maana yake ni nini? Tengeneza maisha yako, kaa karibu na huyo Mungu, kaa karibu na huyo mchungaji wa kondoo, maana ukikaa karibu na yeye, maana yake anasema kwamba yeye atakutunza.
Yohana akaandika kwenye kitabu chake cha sura ya 10 mstari wa 11. Yohana sura ya 10 mstari wa 11, Yesu anajitambulisha anasema, mimi ni mchungaji mwema. Mimi ni mchungaji mwema. Yohana, Yesu alikuwa anajitambulisha kupitia kitabu hicho. Kwa maana yake nini? Kinachotupasa katika maisha haya ya kiroho, sisi kama wacha Mungu, kama wana wa Mungu, lazima tujue sauti ya Baba yetu ambaye ni mchungaji wetu. Lazima tujue kusikia sauti yake. Na ukijua kusikia sauti yake ni nini? Unajua ni hivi. Ukijua kusikia sauti ya baba yako, ukijua kujua kusikia sauti ya mchungaji wako, maana atakachokuagiza utaelewa na utafanya. Atakapokuambia ibada utajua ni ibada, ameongea mchungaji wako. Atakapoongea kwamba sijui kuna kufanya shughuli fulani, utafanya kwa sababu umejua sauti ya baba yako. Usisikilize kila sauti. Sauti ya kuisikiliza ni ya mchungaji wako. Na mchungaji wako Daudi anatufundisha hapa, anachotuelekeza, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo kama tukimweka Yesu kuwa mchungaji wetu, kama tukimweka Mungu kuwa mchungaji wetu, nataka nikwambie tutaishi kwa ujasiri mkubwa na tutakuwa tembea kwa ujasiri mkubwa. Kwa nini? Tukijua ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, Bwana ndiye mtetezi wetu, Bwana ndiye mwenye majibu, ndiye mwenye hatima ya maisha yetu. Daudi akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Maana yake nini? Daudi alijenga mahusiano na Mungu wake. Cha pili anachotufundisha Daudi hapa tunaposoma kwenye kitabu hiki, naongelea mistari sita tu, ndio nataka niongelee mistari sita. Cha pili anachotufundisha Daudi hapa, angalia kwenye Zaburi ya 23:1b, anasema sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa na kitu. Anataka kutufundisha nini? Daudi anapoongea kwamba sitapungukiwa na kitu, anataka tufundishe nini? Anataka tufundishe kwa habari ya utoaji wa Mungu, kwamba Mungu ndiye mtoaji, Mungu ndiye anayetupa. Inawezekana leo nikapita pagumu, inawezekana leo pasieleweke, lakini mtoaji wangu anaitwa ni Mungu. Mtoaji wangu anaitwa Mungu. Leo mama, leo baba, leo kijana, yawezekana leo kwenye mazingira yako hayako na urafiki, hayaonyeshi urafiki na maisha hayo unaishi. Yawezekana umepungukiwa, yawezekana umeishiwa, yawezekana umekataliwa, yawezekana kuna mazingira fulani hayako sawa sawa. Lakini Daudi akaongea kwenye kitabu chake hiki, anapoongelea kwa habari ya utoaji wa Mungu, anasema sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Daudi alijua kumtegemea mchungaji, alijua kumtegemea Mungu. Hakuwa mtu wa kujitegemea, alikuwa ni mtu anayehitaji msaada wa Mungu. Maana yake ni nini? Alijua kwamba mpaji wake anaitwa Mungu. Anapokwama anamwita Mungu afanye, anapopungukiwa anaita Mungu ashughulike naye. Sio kukimbia kwa watu. Na kukimbia kwa watu ndio kumetupelekea leo saa nyingine mpaka ibada zinaharibika kwa sababu ya kukimbia kwa watu. Tumesahau mtu wetu wa kwanza kumtanguliza kwenye mahitaji yetu. Mtu wetu wa kumtanguliza kwenye mahitaji yetu anatakiwa awe Mungu. Ndio maana Daudi anasema sitapungukiwa na kitu. Kwa nini anasema sitapungukiwa na kitu? Kwa sababu anajua utoshelevu wake uko kwa Mungu. Anajua Mungu ndio mwenye fedha na dhahabu. Anajua dunia na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Ndio maana alikimbilia kwa Mungu kwanza. Lakini sisi kwa sababu ya utandawazi na maisha ambayo yametuzunguka, saa nyingine tumeacha kumwangalia Mungu. Hata watu waliokoka, hata wateule kama wewe waliokoka, wanaacha kumwangalia Mungu, wanawaangalia wanadamu. Anamwangalia mjomba wake, anamwangalia ndugu yake, anamwangalia binamu yake, anamwangalia baba yake. Za baba yako si chochote. Mwenye chochote anaitwa Mungu. Mungu ndio utoaji wangu. Mungu ndio mtoaji. Kama tukimwangalia Mungu ndio mtoaji, maana yake ni nini? Mategemeo yetu, matumaini yetu tuyawekeze kwa Mungu. Mungu ndio mwenye uwezo wa kutoa. Mungu ndio mwenye uwezo wa kutupa. Yawezekana kuambia ndugu yangu kakwama, mambo yote yamekataa, shughuli zako zote zimekataa, kila mipango uliyoipanga imekataa. Nataka nikukumbushe mchana wa leo, hebu usiwaangalie watu, mwangalie Mungu. Mungu ndio mtoaji wako. Mungu ndio mlipaji wako. Daudi alisema sitapungukiwa na kitu, akimaanisha nini? Kwamba Bwana ndio utoshelevu wake, Bwana ndio mtoaji, Bwana ndio anatoa, kwa sababu Bwana anatoa. Nataka nikwambie, hawa wanaokusumbua ni wanadamu, achana nao. Mtazame Bwana, mwambie Bwana, piga magoti, mwambie Bwana, nimeishiwa, nimekwama kwenye 1, 2, 3, nahitaji Bwana unitokee. Nataka nikwambie, Bwana hatakuacha. Bwana atakutokea. Kwa nini? Biblia ishasema toka zamani, usihangaike na mambo haya, yanapita tu. Akaongea kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 31 hadi 33, akasema hivi, msisumbuke juu ya chakula wala mavazi. Mathayo 6:31 ukisoma mpaka 33, Mathayo 6:31 mpaka 33 anasema usijisumbukie, usisumbuke kwa ajili ya chakula, utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine mtazidishiwa. Anapoongea maneno haya alikuwa anamaanisha ya kwamba macho yetu, mitizamo yetu ikamtazame Mungu. Tutakapomtazama Mungu, yeye ndiyo mtoaji, yeye ndiyo mtoaji wetu. Tutakapomtazama Mungu, haya mengine Biblia inasema Mungu atayatimiza mwenyewe. Ila kikubwa uwe umemtazama Bwana, na tukimtazama Bwana, maandiko yanasema tutashinda. Na kwa nini tunashinda? Kwa sababu Mungu hata siku moja hajawahi kushindwa, hajawahi kufeli. Wote waliomtegemea walifanikiwa. Wengi tunasoma kwenye Biblia. Biblia ina watu wengi ambao walifanikishwa na Mungu moja kwa moja, kwa asilimia zote Mungu aliwafanikisha. Hata mahali ambapo palikuwa pagumu. Ninapoongelea kwa habari ya mstari huu wa kwanza B, ninaposoma kwa habari Mungu ndiyo mtoaji. Ninaposoma kwa habari ya Mungu ndiyo mtoaji, Mungu kuna maeneo mengi kwenye Biblia yameandikwa, tunaona Mungu anafanya muujiza mahali ambapo kwenye akili za watu hakupandi. Unajua tatizo linalotokea, tunategemea zaidi akili kuliko kumtazama yule mwenye uwezo wa kutoa. Tunamuona mtu mmoja, ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17, tunamuona Eliya anafika mahali hali ya hewa imekauka. Tulisoma siku ya Jumatano, nafikiri Jumatano si Ijumaa, kwamba Eliya wakati anaomba, wakati Ahabu amekosea, Eliya akaomba mvua isinyeshe kwa hasira na kwa muda wa miaka 3.5, na mvua ikunyesha kwa miaka 3.5. Hali ya hewa ikawa ni mbaya, pakawa pakame kuliko kawaida, pakawa hamna chakula. Maandiko yanasema wakati wa ukame Mungu akatengeneza mazingira kwa mtu wake ambaye ni mwaminifu kama wewe, akamtengeneza ya mazingira. Maandiko yanasema akamchukua Eliya akampeleka kwenye kijito, akamweka pale, akaagiza kunguru wakamletea nyama na maji, akatoka pale na Eliya akala mpaka wakati wake. Kwa nini? Mungu ndio mtoaji. Ukiachana na hiyo, Eliya wakati maji kijito kinakauka, akaondoka akaenda kwa mwanamke Mserepta. Alipofika mahali pale akamwambia, nipikie nile mimi na mtoto, nile kwanza mimi ndipo uje kula wewe na mtoto wako. Wakati mama yule anapata kigugumizi, lakini akamwambia fanya kwa ajili yangu kwanza, utakapofanya kwa ajili yangu Bwana atashughulika na pishi lako. Maandiko yanasema pamoja na hayo, pamoja na mazingira magumu, mama yule alipokubali na akatambua ya kwamba yuko mtoaji anaitwa Mungu, alipofanya, maandiko yanasema chakula hakikuisha kwa mama ule, unga haukuisha, chakula hakikuisha mpaka mvua ilinyesha. Kwa nini? Mungu ndiye mtoaji. Unasoma pale kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 16, tunaona Mungu aliwapa maji jangwani. Tunaona Mungu anafanya mambo makubwa. Kwa unapokuwa na Mungu, pokea hitaji lako. Unapokuwa na Mungu, dai hitaji lako. Unapokuwa na Mungu, unachohitajika wewe, unachotakiwa wewe ni kumtaka tu Mungu, ni kumtegemea tu Mungu aendelee kufanya kwa ajili ya maisha yako. Cha msingi kwanza uwe naye huyo Mungu. Na Mungu, nimeshaongea point ya kwanza, huo umetengeneza kwanza mahusiano na yeye. Yeye ni mtoaji. Cha tatu tunakiona nini anachokiongea kwenye mstari wa pili? Anasema hunilaza katika malisho ya majani mabichi, huniongoza kando ya maji ya utulivu. Maana yake nini anatufundisha hapa? Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, huniongoza kando ya maji ya utulivu. Mstari wa pili. Maana yake ni nini anapoongea maneno haya? Maana yake nini? Amani na upya wa maisha unapatikana kwa mtu yoyote yule anayemtegemea Mungu. Daudi anachotufundisha hapa kwamba upya, amani na furaha inapatikana kwa wale wote wanaomtegemea Mungu. Ukimwacha Mungu, hasira, choyo, chuki, Wivu vitatanda kwenye maisha yako. Lakini ukimtegemea Mungu, amani na upya wa maisha utaumbika. Ndio maana anasema hunilaza katika malisho ya majani mabichi, huniongoza kando ya maji ya utulivu, maji yaliyotulia, maji yaliyokaa sawa sawa. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari za Daudi, anapoongea maneno haya, anatuambia, anatukumbusha kwamba wote wanaomtegemea Mungu, utoshelevu wao unakuka Mungu. Utoshelevu wao unapatikana kwa Mungu. Maji ya utulivu ni mahali pa mapumziko Mungu anapoleta amani ya kweli. Unajua kuna amani na kuna amani ya kweli. Kuna amani, mnasema tu kuna amani, lakini sio amani ile ya kweli. Lakini amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Yesu aliongea maneno haya kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Yohana 14:27, Yesu aliongea maneno haya. Alisema hivi, amani ninawaachieni. Na amani ya Yesu aliyoiacha ni amani ya watu wasio na magomvi. Watu wanapokuwepo kwenye ibada kama hii, wanaishi kama ndugu, kama kaka na dada, kama baba na mama, kama watoto kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu amani inatawala kwenye maisha yao. Yesu anaposema kwamba huniongoza katika maji, hunilaza kando ya maji, anataka kutufundisha nini Daudi? Anataka kutukumbusha amani mpya, anataka kutukumbusha furaha mpya, anataka kutukumbusha kwamba watu ambao wamekaa na Mungu na tegemeo lao wameliweka kwa Mungu, na Mungu ndio utoshelevu wa maisha yao. Ninapoongea haya, simaanishi kwamba hakuna dhoruba. Unielewe hicho. Siongei kwamba hakuna dhoruba. Ila dhoruba na huzuni na hasira na misongo itakapokuja, wa kutazamwa awe ni Mungu. Ndio maana yangu. Siongei ninapokuambia amani kwamba ninapoongea amani, ninapoongea upya wa maisha, ya kwamba hutakutana na shida, hutakutana na magomvi, hutakutana na watu wenye faraka, utakutana nao tena sana. Utakutana na wagomvi tena sana, utakutana na wachokozi tena sana. Yesu. Haleluya. Mungu ndio awe amani yetu. Hata kama watatuudhi, hata kama watatugombeza, hata kama watatuchokoza. Wako watu wanachokozwa bila sababu, wako watu wanakugombeza bila sababu, wako watu wanakuchukia bila sababu, wako watu wanakutenga bila sababu, lakini tumaini lako liwe ni Mungu. Ndicho Daudi anachotufundisha hapa, kwamba utoshelevu wetu, amani mpya ipatikane. Anasema unilaza katika malisho ya majani mabichi, huniongoza kando ya maji ya utulivu. Kitu kingine anachoongea Daudi hapa kwenye sura hiyo hiyo nasoma ule mstari ule wa 4. Anasema mstari wa 3, anasema mstari wa 3 anasema huisha nafsi yangu. Anataka kutufundisha nini anaposema kuhuishwa kwa nafsi? Anaposema kuhuishwa kwa nafsi, anaongea, anataka kuongea, anachotaka kutufundisha ni kwa habari ya uponyaji wa ndani. Ndani, sio wa nje. Unajua nje nikikutazama hivi unaweza ukacheka, lakini ndani unalia. Lakini ninachoongelea mimi hapa, Daudi anapoongea kwa habari hapa, anaongelea kwa habari ya uponyaji wa ndani, furaha inayotoka ndani, changamko linalotoka ndani kwa watu wote ambao wanamtegemea Mungu, watu wote wanaomcha Mungu, wanaomwangalia Mungu, wanapochoka, wanapojeruhiwa, wanapoanguka, wanapopita kwenye magumu yoyote, na chochote kile kigumu kinachopita ndani yake, maandiko yanasema uponyaji wa ndani huwa unafufuliwa kutoka kwa Mungu. Mungu ndio anafufua, Mungu ndio anainua. Watu wanachoka. Kuna saa nyingine unafika mahali mpaka unasema niache na kanisa lao, lakini nataka nikwambie hakuna sababu ya kuacha kanisa lako. Kwa nini? Kwa sababu huko ni kuchoka tu. Daudi alipoona hayo hakusema ninachoka kwa sababu hiyo, akasema hivi, akaongea maneno akasema, huniuisha nafsi yangu. Nafsi yako lazima iuishwe, nafsi yako lazima itiwe nguvu. Kwa nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ile 40 na mstari wa 29, anasema huwapa nguvu wale waliochoka. Yuko Mungu mwenye uwezo wa kutupa nguvu hata kama tumechoka. Yawezekana umechoka. Yawezekana unataka kukata tamaa.
Inawezekana unataka kuvunjika moyo. Oh Yesu. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, ndani ya kuchoka, ndani ya kukata tamaa, ndani ya kuvunjika moyo, kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari 29 inasema, huwapa nguvu wale waliochoka na wale waliozimia mioyo. Asubuhi ya leo hakuna sababu ya kuzimia moyo. Kwa nini? Uko uponyaji wa ndani ambaye Mungu ana uwezo wa kutuponya, na uponyaji wa ndani unapatikana tu kwa wale ambao wamemfanya Mungu kuwa tegemeo la maisha yao. Kwa nini? Mungu anapokuwa upande wetu, Mungu anapokuwa katika upande wetu, hakuna litakaloshindikana. Dunia inaweza ikatutupa, tukashindwa kukaa katika dunia hii, tukapambanishwa na mambo mengi, tukagombanishwa na mambo mengi, tukaonekana kama tumechoshwa. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, yuko Mungu mwenye uwezo wa kuwapa nguvu wale wote waliochoka. Kinachotakiwa tu ndani ya kuchoka kwako, jicho lako litazame juu, ukamtazame Bwana, na utakapomtazama Bwana asubuhi ya leo, nataka nikwambie liko jibu. Mungu anawainua wote waliochoka. Sijajua umechoshwa na nini, sijajua umekataliwa na nani, sijajua umegombanishwa na nani, lakini jibu la msingi linalopatikana hapa, maandiko yananiambia Mungu huwa anainua na anafanya upya wa ndani. Na ili upate upya wa ndani, jicho lako limtazame Mungu. Ukimtazama Mungu inawezekana. Nafasi kubwa umpe Mungu kwenye maisha yako, sio watu. Watu watafanya, lakini zaidi yao ni Mungu. Na unapompa Mungu, nataka nikwambie utatokea mahali fulani. Kwenye ule mstari wa 4 anasema, ijapokuwa nitakwenda katika bonde la uvuli wa mauti. Anataka kutufundisha nini? Ijapokuwa nitakwenda katika bonde la uvuli wa mauti, anasema hataondoka. Anataka kutufundisha nini? Usalama katika hatari. Kitu anachotufundisha mchana leo Daudi hapa kwenye ule mstari wa 4, anatukumbusha ya kwamba tunapopita kwenye hatari, tunapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, tunapopita kwenye magonjwa, tunapopita kwenye huzuni, tunapopita kwenye hatari, tunapopita kwenye mateso mbalimbali, anasema sitaogopa ninapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, nitakwenda pamoja na yeye. Kwa nini? Mungu ndiyo mwenye usalama, ndio usalama wetu katika hatari tunazopitia. Hatari unayopitia, mateso unayopitia, huzuni unayopitia, mateso yoyote, kama unapitia kwenye shida aina yoyote, msaada wetu ni Mungu. Kama msaada wetu ni Mungu, Daudi akaongea akasema, usalama wangu wakati wa taabu yangu, usalama wangu wakati wa mateso yangu ni Mungu. Ndio maana aliongea maneno haya, akasema hivi, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini hataogopa? Kwa sababu anajua anayo ngome, anayo ngao, anao ulinzi, anao uponyaji, anao usalama, anazingirwa na zaidi ya kuzingirwa. Kwa nini? Yuko Mungu anayetutunza. Kwa hiyo Daudi akaongea akasema hivi, hata kama tunapita kwenye magumu, tunapita kwenye matatizo yoyote tunayopitia, lakini hatuko peke yetu. Kwa nini? Yuko Mungu huwa anatutazama. Kwa kuwa yuko Mungu anayetutazama, mchana wa leo nataka nikukumbushe kama pointi ya kwanza niliyosema, ninachokukumbusha pointi ya kwanza niliyokusema, tengeneza mahusiano yako ya karibu na binafsi na Mungu. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Ukitengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, haya ninayoongea ni matokeo ya watu wote waliotengeneza mahusiano yao na Mungu. Kwa nini? Anaongea hapa anasema fimbo na gongo lako ni ulinzi wangu. Kwa sababu gani? Anapoongea habari za mchungaji, si unajua mchungaji wangu, eh? Mchungaji anatembea na fimbo, eh? Mchungaji kwa sababu anatembea na fimbo, kwa ile rungu lake Yesu Kristo, nguvu yake Yesu Kristo, fimbo yake Yesu Kristo, ambayo ndio anasema ndio ulinzi wa maisha yake. Mungu anapigania mtu hata kama pagumu, lakini Mungu anapigania. Tunaona kuna watu fulani Mungu aliwapigania kwa kipekee sana, wakati watu wanajua hapa wamekwisha, lakini Mungu anapigania. Tunasoma kwenye kitabu cha Daniel, tunaona kina Meshach, Shadrach na Abednego wanapita mahali wanapotupiwa kwenye tundu la simba, wanapotupiwa kwenye moto uliowaka, lakini Biblia inasema hakuna ambaye alijua kwamba wangeweza kutoka, lakini ndani ya tanuru la simba, tanuru la moto, ndani ya tundu la simba, watu wale walitoka salama. Kwa nini? Mungu ndio usalama wao. Na kama Mungu ni usalama wao, na wewe pia leo asubuhi Mungu ni usalama wako. Na kwa kuwa ni usalama wako, kama ukitengeneza tu mahusiano, kama ukikaa tu sawa sawa na yeye, nataka nikwambie una uwezo wa kutoka Usiogope chochote, usitishwe na mazingira yote. Usalama wetu na usalama wetu katika hatari awe ni Mungu. Usalama wote katika dhiki yako awe ni Mungu. Usalama wote katika hali ngumu, unapoona kama kifo kinanukia, unahisi kufa kufa, unahisi kuisha kuisha, unahisi kuharibikiwa, unahisi kushindwa, usalama wako wa hatari yako awe ni Mungu. Ukishamweka Mungu awe ni usalama wa hatari yako, nataka nikwambie utakuwa uko salama sana kwenye maisha haya tunayemtumikia huyu Mungu wetu. Kwa nini? Mwenzetu alitambua hilo, alijua rungu lile alilonalo Yesu, fimbo alionayo ile Yesu, kwamba inaweza ikamzingira akawa salama. Kikubwa tu ni kutengeneza mahusiano yako. Kikubwa ni mahusiano eti. Na ukishakuwa na mahusiano utaisikia sauti ya huyo Mungu. Ukishatengeneza mahusiano, sauti yake utaisikia, na utakapoisikia sauti utageuka na utamsikiliza na yeye atafanya. Yamesema wote walio wangu wanaijua sauti ya mchungaji wao, na mimi kama baba, kama mchungaji ninajua sauti ya kondoo zangu na ninawajua kondoo wangu kwa majina. Kama Mungu amekuandika na jina lako anakujua, kwa nini uteseke? Kwa nini tupate kwenye magumu? Tutamuita leo asubuhi, tumwambie Bwana, haiwezekani niendelee na hili, haiwezekani niteseke na hili, wakati unasema unanijua kwa jina langu, na kwa kuwa unanijua kwa jina langu, nataka leo unipe haja ya moyo wangu. Cha mwisho kwenye mstari wa 6 anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Anataka kutufundisha nini? Anachotaka kutufundisha maisha ya kushindwa. Katika maisha ya kushindwa, kuhesabu baraka za Mungu, kwamba ziko baraka, ziko fadhili, uko wema wa Mungu, na ziko baraka nyingi Mungu ameziachilia kwa watu wake. Si hivyo tu, Mungu si Mungu mtu wa kusema Mungu kwamba leo atafanya. Mungu ni Mungu wa maisha yetu yote. Mungu ni Mungu anayeshughulika na mambo yetu yote. Ni Mungu anayeshughulika na chochote tunachokifanya, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni shamba, iwe mazingira yoyote, Mungu ndio yule anashughulika nayo. Iwe ni afya, ni Mungu anashughulika. Anaposema hakika wema na fadhili zako zitanifuata, maana yake ni nini? Kwamba kwenye mazingira yoyote Mungu yuko anashughulika na wewe. Ziko baraka za Mungu katika maisha yako kupitia Mungu. Kwa kuwa ziko baraka za Mungu, maana yake ni kwamba anatufundisha ya kwamba leo asubuhi tunapomuita yeye yupo kushughulika na maisha yetu, na ahadi zake Mungu ni za milele. Hajaahidi kwamba kesho ataacha, hajaahidi kwamba anafanya leo kesho hafanyi. Mungu siku zote anafanya. Kwa hiyo tunaweza tukaishi maisha yenye nguvu kubwa, tunaweza tukaishi maisha yenye ushuhuda mkubwa, tukionyesha tu kwamba Mungu ndiye mchungaji wetu katika matendo yetu yote. Mungu ndiye anashughulika nasi. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza ushuhuda mkubwa mpaka watu wakasema, hawa watu ninatamani niwe na maisha kama fulani, ninatamani nifanane kama fulani, natamani niwe kama fulani. Kwa nini na mtu atatamani awe kama sisi? Kwa sababu fadhili zake, wema wake, uaminifu wake Mungu uko ndani yetu siku hadi siku. Anatutunza siku hadi siku, anatulinda siku hadi siku, anatuponya siku hadi siku, anatufanikisha siku hadi siku. Ili tuendelee kufanikishwa ni kuendelea kutengeneza mahusiano pamoja na yeye, kuendelea kujulikana na yeye. Tukiendelea kujulikana na yeye, nataka nikwambie, huyu mchungaji tunamsema mchungaji wangu. Ninaposema mchungaji wangu ni nani? Mchungaji wangu huyu Mungu wangu, mchungaji wangu ambaye ni mtoaji wangu, mchungaji wangu ambaye ananipa riziki huyu. Nataka nikwambie, kama nikikaa sawa sana na yeye, yeye ambaye ni mchungaji wangu, yeye anaishi pamoja na sisi, yeye anatulinda, yeye atatuongoza, yeye atatuonya, yeye atatupa nguvu, yeye atatupa amani. Inawezekana ukajikuta huna amani kwenye maisha yako, lakini yeye ndio kukupa amani, yeye ndio kukutunza, yeye ndio kukaa na wewe, yeye ndio kushughulika, yeye ndio kukuelekeza cha kufanya. Kwa nini? Ndiyo mchungaji. Hayuko mchungaji anayeachaga mbuzi wanaenda kwenye mashamba ya watu. Mchungaji mwema anawaangalia mbuzi wake, anazuia kuharibu vitu vya watu, anazuia wasile sumu, anazuia wasikanyage vitu vibaya. Kwa nini? Anawajali watu wake, Hata sisi mchana wa leo, huyu mchungaji tulio naye ni lazima sisi tujisogeze kwake, tumwambie mahitaji yetu, tumweleze shida yetu. Kwa nini? Kwa sababu tunapomkaribia yeye, yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu. Yeye ndiye kiongozi wa maisha yako. Kama Yesu au huyu Mungu ndiye kiongozi wa maisha yako, asubuhi ya leo una nafasi ya kumwambia kwamba wewe ndio mchungaji wangu. Kwa kuwa wewe ndio mchungaji wangu, ninahitaji nile, ninahitaji amani ya moyo wangu, ninahitaji furaha yangu. Pale palipopungua ninahitaji upaongeze, kwa sababu unajua mwanzo na mwisho wa maisha yangu. Kwa kuwa anajua mwanzo na mwisho wa maisha yetu, asubuhi ya leo kinachotakiwa tu ni mtu mmoja kumwambia Bwana, niko hapa, ninahitaji msaada wako. Wewe ndio mchungaji wangu, wewe ndio Bwana wangu, wewe ndio nguvu yangu, wewe ndio ulinzi wangu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio utoshelevu wa maisha yangu. Tukimwambia anaweza akafanya asubuhi ya leo. Simama tuende kuomba asubuhi.